Aktharu khataya bani adama fi lisanihi, wingi wa makosa ya mwanadamu yanatokamana na ulimi wake. Na ukisikia khataya au ukisikia neno khataa, kilima hiki kinamaanisha tikraran wa mikraran, na yale makosa unakosa unarudia tena, unakosa unarudia tena. Ulimi humponza kichwa, ulimi humponza mdomo. Utamsema mtu vibaya, utapigwa kofi usoni, wala haupigwi ulimi. Binadamu ana viungo 360 na kila kiungo itakiwa kila siku akitolee sadaka. Na hivi viungo vyote 360, Mtume anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatukaffiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bik in i'wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Akiamka asubuhi mwanadamu, viungo vyake vyote hivi vinamshtakia ulimi, vinamkumbusha ulimi, vinamwambia ulimi, muogope Mungu kuhusiana na sisi, sisi wote tunakutegemea wewe. Ikiwa utakwenda sawa, sote tutakwenda sawa, sote tutaongoka, sote tutaokoka. Na ikiwa utakwenda kombo, utakwenda wrong, sisi wote tutapotea. Hajaziniwa mtu, chanzo cha zinaa hicho ni ulimi. Nadharatun fabtisamatun fasalamun famauidun faliqa. Kweli mtu ataanza kutizama, baada ya kutizama atatabasamu, kisha yataanza mazungumzo, zitatoka promise, watakwenda kufanya machafu ya zinaa, ulimi. Na Mtume akasema, atakayehifadhi vinyama vidogo viwili nitamdhamini pepo, alfamu walfarj, ulimi na utupu. Ukiweza kuvilinda hivi, mdhamini wako wa pepo ni Mtume Muhammad. Yani wewe ukienda paradise, ukizuiliwa usiende, sema mimi nina dhamana ya kwenda jinan, nilihifadhi ulimi wangu, nilihifadhi na utupu wangu. Ulimi, ulimi. Kwa nini ulimi? Kadhia yake ni kubwa. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun likulli humazatin lumaza. Wailun, jangwa la moto wa Jahannam, bonde la Lamlam lina nge kama punda. Allah, adhabu kali hiyo ya hutwama. Hutwama la yahtimannakum Suleiman, moto wa kusagasaga, kuvunja vunja. Likulli humazatin lumaza, kwa kila mwenye kusengenya, mwenye kulamba kichogo. Wanawachuoni wanasema ulimi una madhara 80 na yajibu an tawaffuruha likulli mu'minin wa mu'minatin.
Lazima madhara haya leo tuhesabiane ya ulimi. Ulimi unang'ata kuliko meno. Ulimi hauna mfupa, lakini unavunja moyo. Unaweza ukavunja moyo mpaka Shekhe Adamu asiwe imamu tena hapa, ulimi tu. Unaweza ukavunja moyo Shekhe Othman asije kutoa hutuba msikiti huu, ulimi tu. Na ndio maana Mustafa akasema afadhali uende ukavunje msikiti wa Maka Haram, Baitul Atiq, kuliko kuvunja moyo wa muumini. Jarima yake ni kubwa sana. Tumekatishana tamaa, tumevunjana mioyo sababu ya ndimi. Ulimi hauna azmun, hauna mfupa, unavunja moyo. Ulimi ni nyama laini, lakini ina uwezo wa kuvunja ndoa iliyokuwa imara, watu wakaachana kwa sababu ya ulimi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal alivyotambua madhara ya ulimi, akauwekea fensi mbili, akauwekea mageti mawili, geti la mwanzo la meno, geti la pili la lips, ili usitoke ubaki huko. Ndo salama yake, kwa sababu asukutu salam, kukaa kimya ni kusalimika kukubwa mno. Minfika yadhharu ma fika, kupitia mdomo wako ndio aibu zako nyingi zinajulikana mno. Kupitia mdomo wako umejiintroduce kwa dhambi ambayo Mwenyezi Mungu kakustiri na uzinifu kichochoroni peke yako, lakini umeyaleta mbele ya kadam nas. Inna Allaha la yuhibbul jahra bisu. Umewekewa mageti mawili ili usipate kutoka kuzungumza, lakini shari ya ulimi bado unatoka na unakwenda kuzungumza. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal akatuwekea masikio mawili na mdomo mmoja kusudi tusikilize sana kuliko kuongea sana. Muombe Mwenyezi Mungu akupe masikio makubwa, akupe na ulimi mdogo, kwa sababu ulimi mara nyingine unajenga ulimi, lakini huo huo unabomoa ulimi. Ulimi mara nyingine unafurahisha, unahuzunisha pia, unastarehesha, unaliza pia ulimi, unabariki, unalaani ulimi huo, unahuisha ulimi na unafisha. Watu wengi wamekufa kwa shaba, watu wengi wamekufa kwa silaha, watu wengi wamekufa kwa mapanga, lakini wengi zaidi wamekufa kwa machumo ya ndimi zao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwelezea Sayyidina Muadh katika nyasia zake 10, alimpa wasia wakati anakwenda Yaman, mambo ya Uislamu, mambo ya zaka, mambo ya saum, mambo ya jihad. Kisha mwisho wa maneno ya Mtume Muhammad akamwambia Muadh, kufa alaika hadha. Mtume kautoa ulimi akaushika, ambia Muadh, niangalie, kufa alaika hadha. Pamoja na yote na uongozi na martaba na vyeo nilivyokupa kuwasimamia Waislamu huko, la mwanzo kabisa jitahidi kuwa na kibarua cha kuuzuia ulimi wako. Uzuie ulimi Muadh. Na Muadh alikuwa hajui kadhia yake, akamwambia ya Rasulullah, wa hal yuhasibuna Allahu bima naqulu, kwani na sisi tunahesabiwa na Mungu tutakayoyasema? Mtume akaambia thaqilatika ummuka, mzigo wa mama yako wewe, umepoteaje wewe? Unauliza nini sasa?
Mbona unauliza mambo ya kawaida sana? Wa hal yakubbu nnasu fi nari jahannam illa hasaida alsinatihim, je, kuna kitu kitakachowatumbukiza watu kwa wingi motoni isipokuwa ni machumo ya ndimi zao? Hizi ndimi hizi zitaajaza watu wengi motoni. Kisha akasema inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mtu anaweza akazungumza neno dogo tu, lakini neno lile likamdumbukiza ndani ya moto wa Jahannam, miaka 70 bado hajafika. Kisa mtu alipita tu akamlamba kichoni hivyo tu, wailu. Au akasema nusu neno, levi tu, halina maana, jinga tu hilo, hilo neno hilo, kama kumtoa mdudu puani vile, miaka 70 ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Ulimi huu. Kwa hiyo tumepewa masikio mawili, tuongee kidogo, tusikilize sana kuliko kuongea sana. Lakini mimi na wewe tunaongea sana kuliko kusikiliza. Na hata tukisikiliza sasa, hatusikilizi ili tuelewe, tunasikiliza ili tujibu. Haya matatizo makubwa sana. Husikilizi kuelewa, unasikiliza ili upate kumjibu mtu. Haya matatizo makubwa sana. Hata siku miongoni mwa siku, kijana mmoja akamtania mjomba wake, akamwambia, anko, hivi ukiichukua sabuni ya Omo ukaichukua na sabuni ya Foma ukizichanganya pamoja zinaweza zikatoa povu hizi? Mjomba akasema, kwa nini zisitoe povu na wakati zote ni sabuni? Usiniulize siku nyingine maswali ya kijinga namna kama hii. Kijana akamwambia mjomba, wewe ndo una majibu ya kijinga, zitatoaje povu ikiwa hujaweka maji ndani yake? Alisikiliza apate kujibu, sio alisikiliza ili apate kuelewa. Na wengi ndio tuko hivi. Hizo ndimi hizo zinatumika vibaya. Wanasema ulimi ni kama moto, ukifanya mchezo nao unakubanika mwenyewe ulimi. Ulimi ni kama moto, cheza vizuri sana na ulimi, na kama huna la kusema nyamaza. Bwana mmoja alialikwa kwenye sherehe fulani hivi, akawepo mwanamke mmoja anaimba mashairi mazuri, lakini kwa sababu yeye kazi yake ni kusema sema tu, akamwambia jirani yake, mwanamke anaimba vibaya huyu, sauti yake mbaya, na hata kuimba kwenyewe hajui. Hivi unajua yule ni nani yule? Yule bwana asema, mimi namjua yule mwimbaji. Haya, ni nani yule? Ambia ni mke wangu yule. Akageuza, simaanishi anaimba vibaya, ila huyo alomtungia hizo shairi katunga vibaya, sijui nani kamtungia. Ambia mimi mume wake ndo nimemtungia, mimi mume wake ndo nimemtungia. Ulimi utakutia aibu, ulimi. Ulimi utakufungulia kesi, ulimi. Wallahi, kuna baadhi ya watu wamedai mambo hawanayo, hivi sasa wapo gerezani kwa sababu ya ulimi tu. Ulimi, ndugu yangu Muislamu, ulimi hatari yake ni kubwa kabisa. Ulimi una madhambi mengi. Alkadhibun, ulimi una tabia ya kudanganya. Kusema uongo ni hatari, kwani Mtume aliulizwa, muumini anaweza akazini? Asema naam. Anaweza akaiba? Akisema naam. Anaweza kudanganya? Mtume akakataa, akasema muumini wa dini ya Kiislamu uongo, kwa sababu ni akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa. Huwezi ukamkuta Muislamu wa kweli akawa na sifa ya kudanganya danganya. Usiwe muongo Muislamu. Leo sisi waongo hakuna mfano wake. Ulimi pia dhambi yake nyingine mbaya zaidi, alghiba, dhambi ya kusengenya.
Na kusengenya, dhikruka akhaka bima yakrahahu, ni kumtaja mtu kwa habari ambazo akizisikia hatopenda, atachukia, na we unajua. Na tukiwa nyuma ya migongo ya watu tunasema mambo makubwa, mambo ya kuudhi, na usengenyi unazidia hata uzinifu. Kuna baadhi ya watu tunawabeza mzinzi yule, lakini wewe ni msengenyi wewe. Kuna watu watafufuliwa mifupa mitupu, na we tumbo lako limenenepa kwa sababu ya kula nyama za watu, kuwasengenya watu. Na jambo hili la kusengenya, ya lalasaf, mpaka wanavyuoni wa kidini wamelichukua katika marakizi zao, kusemana usiku na mchana, mpaka kwenye shura za kidini. Utafikiri mtu anatoa ahwal, anatoa ripoti, e bwana, tujitahidini, tuombeni Mungu, ndio hivyo mwenzetu ana kimada. Yani wanaona kama wanataka kumsaidia, lakini ndio usengenyi ndani ya msikiti huo. Kama mtu hajasengenya asubuhi, mchana atasengenya. Na kusengenya ni kukubwa, ndugu zangu Waislamu. Kusengenya kuone hivi hivi, kwa sababu kusengenya pia kuna tofautiana na awamiri ya watu. Ufikiri ni sawa kumsengenya kiongozi wa nchi ukamkompea na raia wake? Annasul maadin bwana. Mtume asema watu ni kama madini bwana. Kadri mtu anavyojipa thamani yake katika jamii ndo anavyozidi kuwa na thamani. Kwa hiyo huwezi kumsengenya imamul masjid, imamu wa msikiti, au ustadh madrasa, mwalimu wa chuo, au daiyatul khair, mtu anayelingania mambo ya Kiislamu, eti ukamkompea na raia wa kawaida. Hilo hakuna, kwa sababu ukimsengenya imamu akasikia yale machafuko ya maneno yako, huo wote ni ulimi, akajali, akakata tamaa, akashindwa kufika msikitini, kumbe mnazungumza zungumza, basi uzito wa dhambi yako ni sawa na wale watu wote wanaowahodhi msikiti mzima. Hongera mwenye kusengenya. Mmoja anasema ningemjua mwenye kunisengenya ningeenda kumpa zawadi, akala kisha mwisho wake chooni au akavaa ikachakaa, kwa sababu mambo anaonipa mimi siku ya Kiyama ni makubwa, kwa sababu usengenyi haufuti na sala wala zaka wala funga, mpaka umfuate yule ambaye umemsengenya umueleze yale machafuko yake. Sasa umfuate mtu kama mimi, unaambia shekhe li kadha kadha kadha. Kwanza nitakuuliza ulinisema sema vipi, nitakuuliza, na ukishanieleza bila shaka ushavunja moyo wangu, dhambi kuwafikia wale. Siku ya Kiyama kuna huququllaha na kuna huququl ibadi. Naomba nifunge hutuba yangu hapo. Kuna haki za Allah na kuna haki za viumbe. Yaani hii dini ya Kiislamu ni 100%, 100%, lakini 25%, 25% peke yake inapatikana hapa msikitini ya dini. Unajua masomoni kule kwenye mitihani, ukiwa unaandika mtihani ukipata 25 umefeli. Sasa 25% ya dini iko hapa msikitini, kuswali, kusoma vizuri, kuadhini vizuri, asilimia ndogo tu. 75% ya dini iko nje ya msikiti. Muamalatika, muasharatika, akhlaki zako, muamala wako kazini unavyoamiliana na wenzio, muashara wako maisha ya nyumbani mwenu, wewe ukifeli uko nje huko, wewe utakwenda motoni. Na tukifika kwa Allah sasa, inna Allaha ghafurur rahim, Mungu hana mambo mengi. Zile haki zake Allah ukiwa umezidhulumu, umesali sala ya faradhi majanga majanga, mara anatia kiraka, anachukua sala zako za sunna anapachika pale, mnakwenda sawa. Lakini huku kwenye haki za watu Allah haingilii mpaka mmalizane. Wallahi Allah haingilii mpaka mmalizane, na utawalipa watu. Huwezi kuja msikitini hapa nimechaji simu yangu, alafu uibe simu yangu, alafu unalia ya Rabbi nisamee. Kwani ile simu ya Mungu simu yangu? Nipe simu yangu. Haki za watu zitatuliza siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie kulla khair na atuepushie na kulla shar. Waqala azza min qailin alim, Faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani.